Auana boli, ajaribu kuweka ndani kule, cheza David Bryson. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty. Mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty, amechezewa Shomari Kapombe. Dakika za nyongeza, Simba wanapata mkwaju wa penalty. Anamwambia ana kadi mbili za njano bila shaka. Anayemfuata ni nani? Anamuonesha kadi ya pili ya njano Bakari Mohamed, kadi nyekundu. Mohamed Bakari alikuwa na kadi ya njano na mkwaju wa penalty unapigwa na Jean Charles Ahoua. Tazama namna ilivyotokea. Kulikuwa na heka heka huku, anafikiria kwa muda sana. Jean Charles Ahoua anapiga zaza sair nyepesi, Ahoua anatishia, Ahoua tena, Ahoua! Merry Christmas wana Simba, bila shaka wanakwenda kufurahia sikukuu kubwa kabisa ya Christmas wakiwa na tabasamu kubwa baada ya Jean Charles Ahoua kukwamisha mpira ndani ya kamba akimpoteza golikipa hodari sana Yakubu Suleiman. Mashabiki wa Simba wanafurahi waliopo hapa KMC Stadium. Inapigwa alama ya moyo kwa maana ya love, anakwenda kushangilia karibu kabisa na mashabiki wa Simba. Jean Charles Ahoua. Penalty ilitokea hapa Shomari Kapombe wakati David Bryson akicheza mpira uliopigwa, wakawa na mvutano na Mohamed Bakari. Jean Charles Ahoua akahesabu 1 2 3, boom! Shaka la kaikajaa ndani ya kamba. Haya sio mazingaombwe, ni live game iko on. Ahoua amempoteza golikipa. Michezo 14 Simba wamecheza alama 37, na hii ndo penalty ambayo ilisababishwa na Shomari Kapombe. Mwamuzi akasema amechezewa foul na Mohamed Bakari ambaye alionyeshwa kadi ya pili ya njano hatimaye nyekundu, na Jean Charles Ahoua akamkadiria golikipa vizuri Yakubu Suleiman akampiga akampiga akamtandika msumari wa kikatili sana, bomba ikakaa ndani ya kamba. Bao pekee la ushindi, bao la Merry Christmas kwa wanasimba wakienda kusherekea sikukuu ya Christmas wakiwa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Nafasi ya pili Young Africans Sports Club alama 33, michezo 13.